Ndugu zangu katika imani, hii sura, kwa nini nimeichagua hii sura? Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yauma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja, siku litakapopuliza baragumu duniani kote, Afrika, Ulaya, mikoani, vijijini, tarafani, kwa mastaa na isiyokuwa kwa mastaa, itapulizwa hili baragumu. Fatatuna afwaja, mtakuja makundi kwa makundi. Imamu al-Baghawi akasema umaman umaman, Qurtubi akasema zumaran zumaran, baadhi ya mufassirina qalu jamaat wa jamaat, afwaja, watu watakuja makundi makundi. Maa kulli umma, kila kundi, ma imamihim, pamoja na kiongozi wao ambaye alikuwa katika yale mambo yaliyokatazwa. Sasa iliposhuka hii aya, kuna sahaba anaitwa Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, Mtume akamwambia ya Muadh. Muadh alimuuliza ya Rasulullah, hii siku itakuwaje? Uzito wake itakuwaje? Mtume akamwambia ya Muadh, laqad sa'alta an amrin adhim. Muadh umeuliza jambo zito. Thumma arsala ainaihi bakia, kisha Mtume macho yake yakaanza kutoa machozi kutokana na ule uzito wa ile siku. Ndugu yangu Muislamu unaoniangalia sasa hivi hapa msikitini Manyema, mimi na wewe, kila mmoja angalie katika haya makundi tutakuwa wapi. Balil insanu ala nafsihi basira, katika sura Al-Qiyama Allah anasema mwanadamu anajijua mwenyewe. Imam Qurtubi katika kuitafsiri aya balil insanu ala nafsihi basira akasema qala al-Hasan basirun bi'uyubi ghairihi jahilun bi'uyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida kuwadokoa wenzake, huyo amepotea, huyo simsikilize, huyo hafai, huyo hafai, lakini yeye mwenyewe ana dosari kibao. Ukimtazama mwili wake umejaa kama ngozi ya chui. Sasa Mtume akamwambia hiyo siku itakuwa ni nzito. Mtume akamwambia yuhsharu nnasu asharatu asnaf, watu watafufuliwa makundi kumi. Katika hayo makundi kumi, kuanzia mimi Sheikh Msagani na wewe, je, upo katika kundi gani? Mtume akasema min ummati, katika umati wangu, ashtatan, yatakuwa makundi, yani wana tofauti madhambi yao. Kad mayyazahum Allahu ta'ala min jamaati muslimin, Mungu atakuwa amewatenga mbali na makundi ya Uislamu. Hao watu 10 watakaokuwa wamefanya madhambi 10, Mungu atakuwa amewatenga mbali. Wabudila suwaruhum, na nyuso zao zitabadilishwa. Hizi nyuso tulizonazo duniani, mtu anajitazama kwenye kioo, mwingine anakwenda studio, mwingine anakwenda wapi, mwingine anaweka makeup, mwingine anakwenda mpaka Uturuki. Hizi sura zitabadilishwa. Haya huyaamini, subiri ufe, subiri ufe. Sasa Mtume akasema faminhum ala surati alqirada, katika hao watu 10 wapo watafufuliwa na nyuso za nyani, nyani. Wa ba'dhum ala surati alkhanazir, na kuna wengine watafufuliwa na nyuso za nguruwe, uso wa nguruwe, mwili wote mwanadamu, lakini uso wake nguruwe. Wa ba'dhum munakkasuna arjulahum a'la, wengine watakuwa wamebadilishwa miguu ipo juu. Wa wujuhuhum, na nyuso zao, yashabuna alaiha, yani mtu uso na pua ndiyo itakayokuwa miguu. Wa ba'dhum umyun yataraddadun, wengine watafufuliwa watakuwa ni walemavu wa macho, hajui pa kwenda. Wa ba'dhum summun, wengine watafufuliwa ni walemavu wa sikio, hasikii, la yaqilun. Wa ba'dhum yanqubuna alsinatahum, wapo kati yao ambao ni kati yetu sisi, watakuwa wanatafuna ndimi zao. Fahiya mudallatun ala suduri, ndimi zitakuwa ni ndefu vifuani kama vile tai. Hiyo siku ya Kiyama mwanangu ni siku nzito sana. Hakuna star, hakuna waziri, hakuna rais, hakuna shehe, hakuna mtu wa nuclear, hakuna mwanga, hakuna sijui nani wrestling, hakuna nani, wote tutakuwa hapa. Mtume akasema yasilu lqaihu min afwahihim, hawa watakaofufuliwa ndimi zao ni ndefu, usaha utakuwa unatoka kinywani kwao.
Udenda. Yatakatharuhum ahlul jam'i, watu wa kiyama wote watapata tabu na harufu ya hawa watakaofufuliwa na ndimi ndefu. Ni mimi au ni wewe? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuna ambao watafufuliwa ndimi zao ni ndefu, zitakuwa kama tai, zitafika kifuani, na watakuwa katika watu ambao watakaokuwa wananuka sana na watawakera. Pamoja mtu yupo anakereka, lakini atakereka. Chukua mfano, sawa, chukua mfano mtu ambaye pamoja na kuwa kalala njaa, lakini yupo karibu na dampo, sawa, amelala njaa, lakini harufu ya dampo au harufu ya kitu kibaya. Mtume akasema ba'dhum muqatta'atu aydihim, wako watakaofufuliwa wamekatwa mikono, wa arjulahum, na miguu itakuwa imekatwa. Ina maana kuanzia kwenye magoti na mikono, anafuliwa kama vile vitoi vya madukani. Wa ba'dhum musallabuna ala judhu'i nakhl, wengine watafufuliwa ala judhu'i minan nar, wengine watafufuliwa wakiwa wameining'inizwa kwenye vibaka vya moto. Wa ba'dhum ashaddu natnan min al-jif, kuna wengine watafufuliwa wananuka kuzidi kuliko wale wa mwanzo, watakuwa wananuka kuliko msomo. Wa ba'dhum mulabbasuna jalabiba sabiqa, wengine watakuwa wamevaa nguo zimewaganda mwili mzima, min al-quturani, ni nguo za nta ya moto, lasikat bijuludihim, zitakuwa zimeng'ang'ania katika miili yao. Mtume akaanza kuwafafanua wa kwanza ni nani? Fa amma alladhina ala surati alqirada, sikiliza vizuri Muislamu mwenzangu, wale watakaofufuliwa na nyuso za nguruwe, falkattatu minan nas, hawa ni wale walikuwa wakifitinisha watu. Unayatoa maneno Ukonga unayapeleka Moshi, unayatoa Magomeni unayapeleka Chalinze, unamfitinisha mwenzako ofisini anafukuzwa kazi, unafitinisha familia mpaka wanagombana. Haya yako kabla hakutazama nje. Sisi tunaoswali tumechomoka hapa, hachomoki mtu kuanzia mimi au wewe. Katatu minan nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa amma alladhina ala surati alkhanazir, wale watakaofufuliwa wenye nyuso za nguruwe, fa ahlu suhti, hawa ni wala rushwa. Wala rushwa wote, ni Muislamu sio Muislamu, watakuwa nguruwe. Leo jiandaeni, wala rushwa wote. Arrashi walmurtashi finnar, mla rushwa, mpokea rushwa, wote ni motoni. Hii nzito kidogo, ngumu kumeza na chungu, lakini wewe ichukue wewe mwanangu, tupate kutibiana. Rushwa hii watachukua watu. Wa akalatu riba au wa ahlu suht, hawa ni wala rushwa, wal haram, na wale wenye kula haram, wal maksi, na wale wenye kodi, wakusanya kodi waliowasingizia watu kodi isiyokuwa yao. Kwa hiyo wana wakusanya kodi siku ya Kiyama watakuwa na nyuso za nguruwe. Kampa kodi mtu asiyokuwa yake, badala ya kumpa kodi halali kulingana na uwezo wa kipato chake, anambambikia yake ili apate kupata chake. My friend, siku ya Kiyama utakuwa Mr. Pork, utakuwa Mr. Pork, Brother Pork au Sir Pork. Hiyo ni siku ya Kiyama. Mtume akasema, wa amma almunakisuna ruusahum wa wujuhahum, ama wale watakaokuwa wameinamisha nyuso zao, fa akalatu riba, hawa ni wala riba, watu wa vikoba, wala riba, walumyu, na hawa watakaokuwa wamefufuliwa ni walemavu wa macho. Man yajuru fil hukmi, ni wale ambao kutokana na madaraka yake anamhukumu mtu kwa sababu anajua hakuna atakayemweza.
Anaambia naomba akaunti yako, ukifanya mchezo na kutoa.